Naam, karibu ndugu mtazamaji wa kipindi cha Hapa na Pale ambacho kinaletwa nami Rashid Musambo Bruno, pia kikiongozwa naye Director Musa Abema Charles. Kipindi ni Hapa na Pale, mengi na zaidi ndugu mtazamaji, baki pamoja na mimi ili upate kujua kipi ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Kwenye Hapa na Pale, ndugu mtazamaji, tutakwenda kuzungumzia baadhi ya vitu vingi sana. Ukiangalia dunia, wewe mwenyewe unapata picha dunia ya leo vipi inapoelekea na kipi ambacho kinasumbua dunia kwa sasa. Ila leo tuko jijini Uvira, ni maeneo ya Kasenga. Mengi zaidi nitakwenda kuzungumza na mzee hapa ambaye unamuona yuko anajishughulisha na kazi zake kidogo kidogo, ila mengi zaidi atapenda kuyapa majibu yeye mwenyewe. Jambo mzee.
Jambo baba.
Dunia kama ilivyo, mwenyewe unaona kipi ambacho kinachoendelea, kipi unaweza ukatuambia ili kipi ambacho unaweza ukatuambia wewe kama wewe unavyoona dunia ilivyo?
Jinsi ninavyoona dunia ilivyo kwa leo, naona kuna mabadiliko makubwa sana. Sijui kama tunafika mwisho wa dunia wala ni je.
Licha kuwa kwamba dalili zinaonyesha kuwa tumefika siku za mwisho, mimi sijui hivyo, ila wewe kama wewe, kwa nini useme kuwa tumefika siku za mwisho?
Nimesema hivyo kwa sababu yale ambayo hajatokea ndio yanatokea sasa. Mambo ambayo hatukuwa naona tokea zamani kwa leo sasa tunayaona.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, hapa duniani Mungu ametumba tofauti sana. Mungu amemuumba tajiri pia akaumba na maskini. Na licha ya hilo kuumba tajiri na maskini, pia serikali imetoa jambo kubwa sana la kusema kwamba hairuhusiwi mtu kufanya kazi yoyote, kuikakaa sehemu ya makundi, na wewe hupo nyumbani unafanya kazi. Sijui vipi maisha yako unaendeshaje na familia wakati serikali imesitisha kazi zote?
Kwa leo hivi naona maisha ni magumu sana, kwa sababu kazi ambazo tulikuwa nafanya hatuzifanyi kwa leo. Ndio maana unaona niko na gonga gonga hapa juu nipate angalau chakula cha nitakula kwa kupatia watoto.
Na sijui kama wewe nyumba umepanga, kwa sababu serikali imesema miezi mitatu mpangaji asilipe akae free. Sijui kwa wale ambao walikuwa wanategemea kwamba mpangaji akimlipa pesa ndio atasaidia familia, na wakati serikali imesema kwamba pasiwe mtu yeyote ambaye atamlipiza mpangaji wake kodi ya nyumba. Wewe kama wewe, sijui ukiwa mpangaji ile hicho kitu unaweza kukichukulia aje?
Kwa kweli hilo jambo ni la serikali, lakini wenye nyumba hawakubali ile, kwa sababu serikali haisaidii wenye nyumba chochote kile. Wanatoa tu mipango, lakini kusaidia wenye nyumba angalau nao wapate chakula hakuna, na ndio nyumba yake anategemea kupata hemo chakula na kusomesha watoto. Sasa mmekataa asilipe, yule mtu mnamuua.
Uvira kila mmoja analia njaa sana, kila mmoja analia njaa sana, ila wamefunga makanisa na mambo mengine wamewachia soko, ila wanasema soko nao vitu vinazidi kupanda bei. Hali kama hiyo, maskini ataishi vipi ikiendelea?
Jameni, ni shida kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kutia gala. Hivi wamefunga hizo kazi zote, watu wanasumbuka sana, wanakosa chakula. Mahali tulikuwa naenda kutafuta chakula hatuendi tena, kwa sababu ya serikali imetoa mikataba mizito kwa ajili ya sisi maskini, sio kwa watajiri. Hizo mikataba ni zinatushika sisi wa maskini ambao hatujiwezi. Kwa matajiri kwao ni vizuri kwa sababu wana gala zao, lakini sisi tunakula kuton du jour. Kama utoki basi na hiyo siku hautakula.
Kwa kumalizia, wewe kama wewe, kipi unaweza ukazungumza kuhusu hiyo swala? Na maana watu watazidi kuhangaika, unajikuta mtu anakimbia corona kwenda kukaa ndani, mwisho wa siku njaa inampiga mpaka inaelekea hali isiyokuwa sawa. Wewe kama wewe, kipi unaweza ukaambia serikali pia na wale ambao watakwenda kutizama?
Kwa niaba yangu mimi, kwa serikali, tungeambia serikali iregeze mikataba. Hiyo mikataba ambayo wameweka ni mikataba ya kuua watu, sio ya kuwakinga, bali ni ya kuwaua, kwa sababu leo tukishinda ndani ya nyumba njaa itatuua na korona haijatufikia. Najua huku kwetu Uvira hatujakuwa hata na kama moja ya korona. Na ndio hivyo serikali ijifunze namna ya kuacha watu watembee ili wajishughulishe kwa kutafuta chakula. Kwa niaba jina mimi naitwa Bwana Babu UN.
Ambao hapo vile tumezoea tondi juru kuamka na kwenda kutafuta, angalau ukifanikisha ulipokwenda unarudi, angalau familia inapata chochote kile wanakula. Sasa kwa hiyo hali hivi tena haipo mzee, na una familia, unatarajia kipi ambacho kitafanyika?
Kuhusu makanisa kwanza, nimeona serikali imefanya vibaya sana kwa kufunga makanisa, kwa sababu Mungu ndiye mtu ambaye anatukinga sisi. Tukimuomba Mungu Hata korona haiwezi kafika kwetu. Lakini sasa serikali haikuwahi kuona vile, iliona tu wafunge makanisa, anafikiria ndio tutapata dawa, lakini dawa kubwa ni Mungu. Tuliona mfano wa Tanzania, aliambia watu wote washughulike, kila mtu aende kanisani mwake aombe Mungu. Hata rais wa Tanzania alipanda milimani akaomba Mungu. Yeye alijua dawa kubwa itatoka kwa Mungu. Lakini sisi wametufungia kule, na hivi tunasikia tunasononeka sana na mioyo imevunjika kwa ajili ya kufungwa kwa makanisa. Kuhusu shule, jameni, watoto wetu wamesumbuka hii mwaka. Hii mwaka tunaona kama watoto wamepoteza vitu vingi sana ambavyo wangefanya shuleni. Wamefunga mashule, watoto wanabakia wako na zurura sasa mitaani, na wengine hivi wanataka kugeuka wezi kwa sababu hawana sehemu ya kushinda. Hiyo ni tatizo kubwa kwetu na kwa serikali pia.
Na kwa kumalizia mzee, kwa kumalizia nitaka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Hii hali ikiendelea kuwa hivi, unafikiria sisi wa ulimwengu au sisi wakaaji wa Uvira tutaishi hapo?
Hii hali ikiendelea hivi, sisi wakaaji wa Uvira nafikiria sisi sote tutamalizika kwa njaa kwanza. Kama hatukuangalia vizuri, njaa itatuua. Na wakuu viongozi nao wafikirie vizuri kwa ajili ya population ambayo wanakingia.
Pia kwa Wakristo waumini wote wale, kwa sababu ukiangalia kabisa hivi hakuna sehemu makanisa yapo. Makanisa yapo ila waumini hawaingii, hawaruhusiwi kuingia, ila soko watu wanalema. Sijui wewe kama Mkristo kipi una kipi cha kuzungumza kuhusu hicho kitu?
Kuhusu kufungwa kwa makanisa, hapo ndo tunakuwa na shida kubwa sana. Ndio maana nilikwambia mbele, wangefunga hata soko, waache makanisa tuwe tunaingia, kwa sababu ndo sehemu kubwa ambao sisi tunakimbilia kumwomba Mungu. Ukiwa na shida yako unaenda kwa Mungu, yeye yuko pale kwa kuitatua. Na katika Biblia watu wa Ninawi, wakati Yona alitumwa na Mungu kwenda kupasha habari Ninawi, habari ilipofika kwa mfalme akaisikia, mfalme akapita na piga panda firimbi kwa watu wote, wakashuka kwa magoti na wakaomba huruma, na ile kisirani ya Mungu alikuwa nayo ya kuwaangamiza ikaisha, na wakawa wakiwa hai. Na sisi tungekuwa tunakimbilia makanisani, labda korona haingefika hata kwetu. Hayo ndio mimi naona serikali fikiri kabisa kwa kufunga makanisa, wangetuacha huru tuwe tunaingia makanisani.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji, umemsikiliza mzee alichokizungumza. Kabisa Uvira hali ni tete sana. Watu wa Uvira wamezoea kuamka asubuhi waende kutafuta makazi, warudi wakifanikisha chochote angalau familia ije ipate ije kula. Salo wameambia wasiende kufanya kazi zozote zile. Hapo ndo kuna shughuli. Ndugu mtazamaji, habari yako?
Mzuri.
Wewe kama mwanamke na unaona maisha kabisa alivyo maisha sasa hivi Uvira yanakuwa magumu sana. Vitu vinapanda bei na kila kitu hakipo sawa kama kilivyokuwa zamani. Kwa mtazamo wako wewe unasemaje? Nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu hili swala?
Mimi ndaweza sema tunateseka. Rais kwanza tufungulie maduanye na kanisa na watoto waende kwa masomo. Njo ya kwanza. Na hii ya kusema sio kutufunganiana manyumba. Si tuko watoto di jour, kama tuyaenda kule kumlima kuleta lenga lenga tukule atuyakula. Kisha tufunganiane manyumba, si watakia kuta tunakufia mule na njala.
Na kuna ule ukaribu ambao ulikuwa nao wewe na jirani yako kusaidiana baadhi ya vitu. Je, ule ukaribu mpaka sasa hivi upo ama vipi?
Ukaribu hakuna, atakusaidia nini? Yeye peke kuna piga budget ya chakula yake, hakuna vya atakupatia. Atakupatia nini? Yeye peke anategemea ile chakula yake ataikula saa 6 na usiku. Sababu atakula limoa kusiku, we mule mnyumba hauna, utakimbilia wapi? Jirani yeye peke anakukwepa. Hakuna mwae. Rais angalie gisi ya kufaa, si tunateseka huku.
Kwa hiyo mengi na zaidi, kipi unaweza kuambia serikali na yule ambaye anakwenda kutazama wewe kuhusu hali hii?
Serikali kwanza ya kwanza ifungule kila kitu. Juu hata diare na uwaka, hata malaria na uwaka, gripe na uwaka, sio corona tu njwe na uwaka, ugonjwa yote na uwaka. Batu wache, Mungu ashandikia kila mtu na kifo yenye itamuua. Kama Mungu alikuandikia utakufa na corona na ni corona tu. Kama Mungu alikuandikia utakufa na malaria na ni malaria tu. Ye serikali tufungulie. Batu waanze fanya makazi zao sawa na kawaida, bakuvuka Burundi bavuke, bakwenda Rwanda baende, bakutafuta lenga lenga, malegime manini manini batafute.
Kwa yote hayo, kila mmoja yuko anakuwa na malalamiko yake. Wewe kama wewe, kipi ambacho kinakuwa kigumu zaidi upande wako wewe na familia yako, licha ya familia zingine?
Mie kigumu ni ile chakula. Rasio babwana yetu abapataki tena rasio, babwana yetu banaanza shinda manyumba banalala, shi wote tunashinda manyumba tunalala, batoto kila siku kulia njala, atuyue tukimbilie wapi, atuyue twende wapi. Maisha yenyewe nayo atupokeaki kumwezi na kuwaka ni taux du jour. Ye rais kama anatuambia tujifunganiane mnyumba, aende na sabia watu gisi bako, anayaza mastoke mu manyumba ya kila mtu, ikiisha na tuongezea tutafurahi, tutabakia mu manyumba. Lakini kama sio vile tuache tu tufe kazi zetu.
Pia kwa wale ambao wamepanga manyumba, wanaishi nyumba za kupanga sio za kwao, kwenye hali kama hivi inakuwa unasemaje kuhusu watu kama
Kwanza si bakupanga manyumba hivi, mwenye nyumba anaanza tuambia tumpe franga yake, tutaitoa wapi wakati rais anakatala tusitoke mu manyumba?
Kwa majina?
Mimi jina langu Salima Bonere.
Asante ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kama ulivyotoka kusikia na kuyafuata, Uvira mambo yanazidi kuwa magumu sana. Wakaaji hapo wanalia, hali ngumu, hakuna makazi, hakuna chakula, watu wanajificha ndani, maskini wa Mungu kukimbia corona virus, ila bado wanalia tu njaa. Ulikuwa na Rashid Lusambo Bruno kama mtangazaji wako, kipindi kiongozwa na director Musa Abema Charles. Mengi na zaidi, tukutane wiki nyingine ili uende kushuhudia hali halisi ya Uvira, kipi kinaendelea. Bye.